Mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya leo. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Godson Jacob Sarakiki, anatokea Poli Njoro.
Unatokea Poli Njoro. Leo siku ya kwanza mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya ukombozi wa familia. Ni kwa kiwango gani unaona familia yako inakwenda kuvuka viwango?
Kiuhalisia nimemwona Mungu katika familia yangu na uhakika hadi tuhitimishe itakuwa familia yangu imekombolewa. Na mtumishi anafundisha vizuri kulingana na anaangalia wale watu ambao ndio nyota ya familia, ndio wanaotumikishwa sana na adui.
Ndio. Ndio.
Shetani anashikilia nyota zao kwa mazingira ya kumtupia kitu aina ya fulani anachokipendelea, kama ni pombe, aidha ni bangi au ni sigara. Ndio shetani anatumia nanili mbinu hiyo kumkamata mtu ambaye ni nyota katika familia, eneo la familia.
Ndio. Jumanne ni siku ya pili ya ibada hii. Umejiandaaje wewe na ndugu zako na familia yako kuhudhuria siku ya pili ya ibada hii?
Kiukweli mimi nimejiandaa kupokea muujiza wangu mimi pamoja na wadogo zangu, kwa sababu na mdogo wangu anasumbuliwa na magonjwa yasiyoeleweka.
Ndio.
Hata mimi naona kama vile nimebeba familia, kwa sababu kuna muda mtumishi anaongea napata mauchungu sana, natamani hata nimuombe Mungu kwa viwango ambavyo nitampita nabii wa Mungu.
Kweli kabisa.
Ndio.
Waalike watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV ambao unatamani na wao waje na familia zao zifunguliwe kama ya kwako.
Namwalika mdogo wangu Ombeni akiwa na familia yake. Namwalika jirani yangu ambaye anaitwa Mama Dani.
Ndio.
Namwalika na jirani na shemeji yangu ambaye anaitwa Mama Ebeni.
Asante.
Asifiwe.
Amina. Mtumishi wa Mungu leo ametamatisha ibada ya ukombozi wa familia kwa siku ya kwanza, ibada hii ambayo inaendelea pia wiki ijayo. Ni kwa kiwango gani unategemea kwenda kumwona Mungu mara baada ya ibada hizi kukamilika, ukombozi wa familia?
Kwa kiwango kikubwa sana nategemea kumuona Mungu, kwa sababu kwa kweli tumemuona Mungu katika madhabahu hii.
Ndio.
Na madhabahu hii kwa mtu yeyote anayeniangalia popote alipo, madhabahu ina Mungu.
Ndio. Ndio.
Tunahangaika kwenye madhabahu nyingi, lakini katika madhabahu hii mimi nimemuona Mungu amefanya kwa sehemu kubwa. Amewabadilisha wengi, amewatoa kwenye kansa, amewatoa kwenye umaskini. Yeyote anayeniona namuomba aje, kwa sababu kuna Mungu katika madhabahu hii ya ukombozi.
Ndio. Hakika kuna Mungu katika madhabahu ya ukombozi. Siku ya Jumanne pia umejiandaa kuhudhuria?
Siku ya Jumanne siwezi kukosa na wahi mapema hata kabla ya maombi ya rehema, kwa sababu kitu ambacho nimekiona katika madhabahu hii nyingine hakuna.
Ndio.
Tunaanza na maombi ya rehema, baada ya maombi ya rehema tunaingia maombi ya vita.
Sana.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Dina, natokea Usa.
Unatokea Usa. Leo siku ya kwanza mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya ukombozi wa familia. Ni kwa kiwango gani unaona familia yako inaenda kupiga hatua mpya?
Namshukuru Mungu kwa sababu naamini kabisa kwamba Mungu anaenda kufanya jambo kwa ajili ya familia yangu.
Ndio. Na Jumanne ni siku ya pili, umejipanga pia?
Na wadogo zangu pia wote waje na dada yangu.
Asante, ubarikiwe.
Iliyobeba spidi, kamata na mkono wa nini? Ni miaka ya mtu ya utafutaji. Mkono wa kushoto ni utajiri wa mtu. Mwambie Mungu, mashetani walitoa sadaka wakanifanya niende taratibu, si ndivyo? Nami natoa sadaka, sitaki tena hii spidi, naenda spidi nyingine. Ukishamaliza kutamka sadaka haina kiwango, tuko sawa sawa? Ya vile unavyojisikia wewe, lakini naomba nena hichi kinachokisema hapa, tuko sawa sawa? Ukishamaliza utaituma hiyo sadaka kwa njia ya simu utakayopewa, na ukishatuma utatuma ujumbe kwamba ninaenda na kasi ya kinabii. Narudia tena, utakapoituma sadaka yako saa 12, naomba usitume nje ya huo muda. Saa kumi na ngapi? Unapoituma ile sadaka yako, ukishaituma tu hivi pa, tuma ujumbe pale pale, ninaenda na kasi ya kinabii utakayopewa hapa. Na ukishamaliza kuituma, utatuma ujumbe mfupi kupitia hiyo namba. Amen. Nasema ninatembea na spidi ya kinabii.